Mtazamaji wa Rabbi TV, karibu sana. Hii ni Talk to Me ukiwa na mimi Nice Godfrey. Leo bwana, sina interview bali nina majadiliano na binti hapa ambaye ni mrembo kweli kweli kuhusiana na wanawake, na wiki hii ilikuwa na mwezi huu ni mwezi wa wanawake, tuliadhimisha tarehe 8 ya mwezi wa 3 2024. Hii ni Talk to Me. Habari yako?
Salama, habari.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Rabbi TV.
Nashukuru nimekaribia.
Karibu sana mtazamaji, anatamani kukufahamu jina lako ni nani na unatokea wapi na unafanya nini?
Okay. Jina langu naitwa Sharifa Juma, ninatokea Goba, Dar es Salaam. Mimi ni makeup artist and hairstylist, nina saluni Goba, Goba njia nne. Lakini mimi pia ni mjasiriamali, nina produce mafuta ya nazi, natengeneza mafuta mwali ya nazi ambayo hayajapita kwenye moto. Kwa hiyo ni mafuta yanatengenezwa katika hali ya ubaridi, yakiwa yana nutrient yote ya nazi. Yes.
Hapo baadaye mtazamaji utapata nafasi ya kufahamu namna process za kutengeneza mafuta ya nazi yanakuwaje, anafanya vitu gani, anatumia nini mpaka anakwambia apiti kwenye moto, yanapita kwenye baridi zaidi. Leo bwana, nilitaka tuzungumze kuhusiana na mwanamke na uongozi bora. Ndio maana siku ya leo nimekualika wewe Sharifa.
Yes.
Ehe, tuzungumze mambo ya wanawake, tuzungumze kitu gani ambacho kinatukwamisha sisi wanawake kutofikia malengo, kutofikia msingi ambao unatamani kufikia. Kuna binti ambaye yuko anatuzama kupitia Rabbi TV, ana misingi, ana malengo, ana mikakati yake mizuri, lakini afikii kwenye malengo. Na leo tunataka kumzungumzia mwanamke na uongozi bora. Wewe kwako wewe una mtazamo gani?
Kwa mwanamke na uongozi bora, binafsi ninaona ni kitu ambacho hakianzii juu. Ni kitu ambacho kinaanzia nyumbani. Pale mtoto unapomleta duniani, ndipo hapo unapoanza kumtengeneza kesho awe nani. Kwa nyumbani ataanza uongozi kama dada nyumbani. Then from nyumbani, kadiri anavyosogea, wewe ulivyomtengeneza ndivyo atazidi kupevu njia zake na kwenda. Lakini pia kuna mahali ambapo tunatoka kwenye familia ambazo kidogo kuna changamoto, lakini bado sio kikwazo cha kushindwa kumtengeneza mwanamke ambaye akawa ni kiongozi bora. Wanasema makosa ya wazazi tunayaacha kwenye miaka 16, 18. Ukifika miaka 35, miaka 30, hauruhusiwi tena kusema wazazi walikosea. Sasa wazazi walikosea, wewe umejifanyia nini? Kwa hiyo misingi inaweza ikawa sio mizuri chini, lakini ukikaa ukaangalia ukasema natamani kuwa kama fulani. Kwa hiyo utamfuata fulani, utajua fulani anafanyaje, na wewe utaanza kufuata zile njia ili uje kuwa kile kitu kama unavyomuona yule alivyo. Kwa hiyo hiyo yote ni njia ambazo zinaweza zikamtengeneza mwanamke kuwa mwanamke bora. Lakini ni vyema kabisa kama wazazi tuanzie nyumbani, tutengeneze watoto kuanzia nyumbani ili huko tunakowapeleka waweze kwenda kuwa watu wakubwa zaidi. Kwa hiyo mama, baba, walezi, tubebe jukumu hilo la kutengeneza kiongozi bora wa kesho. Kama ambavyo tunaona sasa hivi hizi product za wanawake tulizonazo kuanzia mkuu wa nchi ni kitu kilianzia chini. Ukifuatilia historia ya mama, sio tu imekuja hapo pap, ni kitu kilianza chini kabisa. Yeah.
Umezungumzia wazazi, umezungumzia walezi. Mzazi asiposimama katika nafasi yake, mtoto anaweza kawa sio kiongozi bora.
Mzazi asiposimama kwenye nafasi yake, ndiyo, kwa sababu tukisema kuna kiongozi bora, maana pia kuna kiongozi asiye bora. Yani lazima itakuwa ni mbili.
Kwa sababu kuna wa kwanza na wa mwisho.
Kiongozi bora na lazima kutakuwa na kiongozi si bora. Sasa kama tuna kiongozi bora, tutajua nini na nini kilifanyika kumtengeneza akawa kiongozi bora. Na huyu asiye bora, na yeye kuna jinsi ambavyo alitengenezwa kutokuwa bora. Yote malezi yanaanzia nyumbani. Yakitoka nyumbani tutampa mwalimu shuleni. Lakini kwanza ni anaanza mzazi, atafata mwalimu, baadaye jamii katika kutengeneza hicho kitu ambacho kesho watu watakifurahia.
Uongozi ni safari ndefu. Yes, ambayo sisi kama wanawake tunatakiwa, umesema kiini kikubwa ni wazazi ambao kutengeneza kiongozi bora, lakini baada ya nafasi ya wazazi, umesema ikifika miaka fulani wazazi wanakuwa nafasi zao za kulaumiwa zinaachwa.
Sana, sana, sana.
Pale sasa tuanzie pale anapoanza kupiga step, anapopanda ngazi.
Pale ndo kuna changamoto zinaanza kutokea. Na changamoto zile, mwanamke anaweza akaanguka, akakata tamaa kabisa, asisonge mbele, au mwanamke mwingine akashikwa mkono, mkono ukateleza. Ule mkono alioshikwa nao akauachia. Kuna wanawake wa namna hiyo. Kuna mwanamke ambaye ameshikwa mkono na kuna mwanamke ambaye hajashikwa mkono. Utofauti wake ukoje hapo? Kwa sababu natamani uzungumze, sababu wewe ni mmoja wa wanawake ambaye umefanya mambo makubwa, una saluni, una make, una mafuta haya. Wewe safari yako ilikuwaje mpaka kufikia hayo mafanikio ambayo uko nayo leo?
Okay. Kushikwa mkono ama kutoshikwa mkono inategemea na wewe. Kwa sababu kama utapata ukashikwa mkono lakini wewe usiwe tayari, hiyo ni shida. Kwa hiyo vyote vinaanza na utayari wako wewe. Kwanza ujue wewe ni nani na unataka nini. Ni rahisi kwenda kwenye njia unayoitaka. Utakapojua wewe unataka kitu gani, inakuwa ni rahisi kwenda kwenye hicho kitu ambacho unakitaka. Usipojitambua wewe ni nani na unataka nini, ni rahisi kwenda huku kwenda huku. Mfano, leo ukauza matikiti, ukalima, kesho ukaenda kwenye makeup, kesho ukatoka ukaenda ukafanya hichi, kesho kutwa ukatoka ukafanya hichi, yaani ukawa unagusa vitu havitimiliki. Lakini ukijitambua wewe ni nani na unataka nini, like mimi napenda urembo, mimi napenda makeup, nataka kuwa na chuo cha urembo, sijui umenielewa. Kwa hiyo kujitambua kwangu nataka nini, huenda visije kwa mara moja, lakini vikaenda kwa step. Sasa utakuwa tayari kwa sababu najua picha yangu ni ile kule. Yani have that big picture kichwani kwangu, yani na tayari mimi nina chuo changu kichwani, yani tayari na wanafunzi wangu hapo kichwani. Sasa kwenda kupafikia kule ni lazima ujitambue, ni lazima ujijue. Kushikwa mkono kupo, utapata watu ambao watakusapoti, lakini tayari wakikuona wewe umeanza. Yaani mtu hawezi akaja akakukuta tu umekaa like, wewe unafanya nini? Mimi nafanya makeup. Unafanyaje? Hamna. Mimi nilianza kufanya makeup na vitu vichache sana. Namfuata mtu nyumbani. Namtembelea mtu. Kwa hiyo kutoka kutembelea mtu nikaanza na saluni ndogo sana, ndogo sana, ndogo sana.
Ndogo
sana. Nikatoka hapo nikahama nikaenda sehemu nyingine. Kwa kila mtu aliyenikuta wakati niko saluni ya kwanza, aliyenikuta saluni ya pili, na leo akinikuta saluni ya tatu nilipo sasa hivi, yani nilipokuwa na shift, anaona ile progress. Na mtu anaona kabisa huyu mtu yuko serious na kitu anachokifanya na anakijua. Kwa hiyo pia wakati mwingine unaweza usishikwe mkono kabisa. Unaweza ukaona umekwama. Tunatoka kwenye familia za kawaida kabisa, eh? Baada ya mzazi kukusomesha anaona amefanya, amemaliza. Na tunaona wazazi wakishafika umepata degree yako, basi tena mzazi uwezo anakuwa ameshazeeka. Yeye sasa anaanza kukutegemea wewe. Kwa hiyo nani anakushika mkono? Hapo Mungu akusaidie. Lakini pia unaweza usishikwe mkono, lakini wewe ukajishika wewe, kwa sababu tunaye Mungu. Yani when you have God, ukiwa na Mungu una kila kitu. Hivyo vingine vitakuja tu. Sasa changamoto nyingine ambayo nimeiona ni tunapenda kutembelea vitu vya watu. Nikakuona wewe umefanya mwaka mmoja ukaprosper, ngoma ikaitika. Umenielewa? Mimi nina miaka 5 naanza kuona mimi au nimelaaniwa. Na mimi naanza kujikagua mimi. Lakini kumbe tunatofautiana sana. Siku uliozaliwa sio niliozaliwa, wazazi waliokuzaa sio walionizaa, yani kila kitu. Sasa tukiona kwamba wewe umefanikiwa, acha nifurahie mafanikio yako. Nikijua na mimi ya kwangu yanakuja.
Yanakuja.
Haimaanishi itachukua muda mrefu kiasi gani, kwa sababu Mungu vitu vingine anavipanga Mungu, eh. Wewe unaweza ukafanya kadiri ya uwezo wako. Wewe kadiri ya uwezo wako, unafanya. Unasema mimi nimefanya hapa. Sasa you can't push pale pengine, mwachie huyo ambaye yeye anaona sasa huu ni wakati wa wewe kufanyaje. Nimejifunza kwa sababu kuna watu ambao nimeanza nao kufanya kazi, unaona watu wanavyo prosper. Kuna nyakati the hard talk sasa. Kuna nyakati unasema au mimi kuna mahali nakosea, au mimi kuna mahali niendaje, mbona mimi nafanya vizuri zaidi yake, mbona yeye ameenda hivi na hivi. Sasa ukiangalia kwenye ule upande inakuja kukupeleka mahali ambapo unaweza ukachukia kitu unachokifanya, unaweza ukakatika moyo na kukata tamaa kabisa, kwa sababu unaona mbona mimi sipigi hatua. Lakini kumbe hatujuagi picha ya nyuma ikoje. Tunaona kama hapo, unaona tu mafuta ya nazi, process hapa hauijui. Kumbe wewe kipindi hicho upo kwenye process ya kukamliwa, kuanikwa haya mafuta, ukunwe, uanikwe, ukamliwe. Kumbe upo kwenye process ya kukamliwa, ubinywe. Kumbe bado kidogo tu unakuja kutokea kukaa hapo.
Ufinywe.
Kwa hiyo Tuwe wavumilivu ili kuweza kufikia kule ambapo tunapataka.
Neno umezungumza masuala mengi, umezungumza kuwa ukishikwa mkono na wewe ushikilie mkono vizuri. Na kuna jambo hapo natamani kushare na wewe kitu kidogo kwamba neno uvumilivu. Unajua wafanyabiashara wengi kusema tu ukweli, uvumilivu ni shughuli kweli kweli, kwa sababu mtu unaambiwa biashara yako inatakiwa ifanikiwe ndani ya miaka 5. Umeshajenga biashara ndani ya miaka 5. Wewe ukisikia miaka 5, miaka 5. Alafu kuna mtu umeanza naye safari anakuambia mimi nimefanikiwa na mwaka miwili, na miaka 2 tu hapa kwenye hii biashara. Wewe unaambiwa na miaka 5. Kinajenga kitu gani katika akili yako?
Katika akili yangu mimi kwa muda ambao nimekuwa kwenye biashara, kitu ambacho nimejifunza uvumilivu. Kitu ambacho nimejifunza uvumilivu. Kwa sababu bado nitarejea kusema kwamba sisi binadamu tumeumbwa lakini tunatofautiana. Kama wanasema kama vidole vilivyo havifanani, hichi kirefu, hichi kifupi, hichi kikoje, sawa sawa eh? Sawa sawa na fingerprint. Kila mtu ana zake, hiyo una kwako hapa. Dunia nzima hakuna watu wanaofanana fingerprint, eh? Kila mtu ana ya kwake. Ina maana ya kwamba pia vitu vyetu vinaweza visiende katika timeline moja. Sasa na tunaanza kukimbia hapa wote tunatoka pap, lakini lazima atatokea wa kwanza na wa mwisho, lakini tumeanza wote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Sasa na kwenye biashara likewise. Kuna mtu ata prosper in 5 years kabisa, biashara ikatike akaenda. Kuna mtu asifike 5 years akaisha hapa kwenye 2 years, biashara ikakua sana. Na kuna mtu akatoka 5 years akaenda mpaka 10 years. Sijui umenielewa? It takes siku moja tu. Siku moja ambayo mimi nadhani ni Mungu huwa anaijua in business. Siku moja kukutana na mtu ambaye akabadilisha. Yaani ukakutana na mtu mmoja akabadilisha kila kitu.
Muonekano wako na biashara yako.
Sasa it takes time. Uvumilivu ni kitu muhimu sana. Kitu cha msingi ni kuhakikisha wewe njia zako ziko kamili. Hicho ndio kitu cha msingi. Yaani uhakikishe njia zako wewe ziko kamili. Mimi na msemo huwa nasema let me do the best and leave the rest to God. Umepeleka mafuta yamesajiliwa ndio. Saluni sijui iko sasa ndio. Hicho sijui vile ambavyo vinanihusu mimi. Done. Kwa hiyo sasa bila uvumilivu biashara huwezi kufanya.
Kwa nini unasema bila uvumilivu biashara huwezi kufanya?
Kwa sababu biashara ina mambo mengi sana. The ups and downs, eh? Yaani hivi kuna mteja akaja akakuvuruga. Sasa ukimprovoke mteja, wanasema sifa mbaya ya biashara. Mfano mteja akaja nikamkaripia, ataenda kusambaza zaidi ya watu hata 10. Lakini nikimhudumia vizuri atapeleka kwa mtu huyu.
Mmoja.
Sasa sifa mbaya itaenda kwa watu wengi zaidi. Sifa nzuri inaenda kwa mtu. Kwa hiyo sasa mteja ni mfalme. Kwa hiyo vyovyote vile wewe lazima uwe kama. Sasa kama level ya uvumilivu ni ndogo, utamblast mteja. Alafu kesho hatorudi kwako, mwisho utafunga biashara.
Turudi kwenye tarehe 8 ambayo mwezi huu wa 3 tulisherehekea siku yetu ya wanawake duniani, na kila kona ya dunia watu walisherehekea kwa kufanya matamasha, kufanya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na wanawake. Na wanawake, neno mwanamke ni package fulani hivi special sana.
Very, very special.
Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mama, mwanamke anafanya mambo mengi, mwanamke anashona, mwanamke ni yani kila kitu ni mwanamke, kwa sababu tukisema majukumu ya wanawake, mwanamke, nikizungumzia mwanamke ni mlezi, analea familia kuanzia labda baba, watoto na watu wengine. Mwanamke ni mchapakazi, anafanya kazi akiwa makazini, maofisini, mwanamke mjasiriamali, ana productive products zake kama hizi tunazoziona. Mwanamke ni package fulani hivi special ambayo tuseme tu iko tu pekee yetu, kwa sababu haiwezi kufanana na wanaume. Na tarehe 8 ilikuwa ni siku ya maadhimisho yetu ya mwanamke duniani, na tuliadhimisha sehemu tofauti tofauti. Mimi moja ya kitu ambacho nimepata nafasi ya kusherehekea siku hiyo, nilikuwa nimekwenda sehemu maalum ambayo wanafundisha masuala ya uchumi. Kuna mtu nimezungumzia swala la kwanza uvumilivu. Swala la pili ni utulivu katika kitu ambacho unakifanya.
Muhimu sana, muhimu sana.
Yes, kwa sababu wanawake wengi wanaonyeshwa fursa hii hapa, lakini katika fursa hiyo huna utulivu katika hiyo fursa. Leo unataka fursa hiyo hiyo ufanikiwe muda huo huo, uachieve vitu vikubwa muda huo huo, muda huo huo unatamani ufanye mambo makubwa. Kwa hiyo tunatamani ushare na sisi siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, yapi ambayo ulijifunza, kwa sababu natumaini una jambo ambalo mtazamaji ataondoka nalo siku ya leo, atavuka nalo kupitia wewe.
Kabisa. Kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Siku ya tarehe 8 kwangu ilikuwa ni siku nzuri sana na special kabisa nilidedicate kwa dada yangu wa nyumbani, binti yangu ambaye ni msaidizi wangu wa kazi. Nilikuwa ni siku special kwangu na nilimweleza yeye ni mwanamke, niliongea naye mambo mengi sana, nikajua ndoto zake ni zipi, nikajua anatamani kufanya nini, nami nikamtia moyo kwamba step by step mambo yatakuwa mazuri. Na mostly ukikutana na wadada wa kazi atakwambia mimi sijasoma. Na kitu kimoja huwa napenda kuambia watu, nafanya madarasa pia ya makeup, nafanya capacity building. Juzi nilikutana na binti mmoja akaniambia, lakini dada, bora wewe una degree, mimi na diploma. Nikasema, oh, kwa hiyo sasa yani diploma inakukwamisha wapi? Ah, unajua degree. Nikamwambia mnyamaza. Akanyamaza. Ofisini tulikuwa kama wadada watatu. Tukakaa. Nikamwambia hivi, kwa mfano wewe wakati unaingia leo, si ulinikuta mimi nimekaa eh? Ukakuta na huyu binti amekaa eh. Tulivyokuwa tumenyamaza, hapo kuna mtu ulijua nani ana degree nani hana? Anasema hapana. Sasa unichukue mimi nikuchukue wewe, tukae, tumwete mama anayetembeza matunda na mboga na yeye tumweke safi akae. Kabla hatujanyanyua vinywa vyetu, we are the same. Yaani mtu akikaa hapa, niambie nani atasema wewe una degree? Haya, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ile kuwatia moyo kwamba hata kama hauna degree, hata kama hujasoma kwa kiwango kipi, hiyo hiyo elimu ulionayo, hapo ulipoishia, unaweza ukafanya makubwa. Ni wewe kukubali kwamba naweza nikafanya zaidi hapo. Kwa hiyo tarehe 8 kwanza nilianzia nyumbani kwangu kumjaza nguvu binti yangu ajitambue na ajijue. Baada ya hapo nilipata nafasi ya kwenda kuungana na wamama wenye watoto wenye changamoto za afya mbalimbali. Walikuwa wamama wenye watoto wenye autism, wamama wenye watoto wenye vifafa vikali, wamama wenye watoto wenye shida mbalimbali, ambacho kilitengenezwa na dada Fides Woiso, yule dada mwenye Tanzania Epilepsy Foundation. Kwa hiyo nilienda kujumuika na wamama, na wapenda sana wale wamama kwa sababu wana nguvu kubwa sana. Kuta mtu ana watoto wawili, wote wanamtegemea mama kwa kila kitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilienda pale, nilijifunza vitu vingi, uvumilivu ukiwa imo. Kwa sababu
Tunatamani pia ushare hivyo vitu ambavyo umejifunza hata kwa kidogo.
Kwa sababu wale wamama ni wavumilivu kwenye njia ipi? Unapomzaa mtoto unatarajia mtoto atakuwa katika stage zote, atatambaa, atafanya fanya. Lakini unakuta mtoto wako hajatambaa, hajaongea, hajafanya kitu chochote. At the age of 7, 13, 14, wamama walikuwa wanatoa ushuhuda, bado mama atamvalisha diaper mtoto, atamlisha, yani mtoto anamtegemea mama asilimia zote. Alafu mama yule yule anakuambia bado nina biashara. You see that, eh? Sasa wewe una mtoto, ana miguu anatembea, ana mdomo anaongea, anafanya kila kitu. Alafu bado utasema mimi siwezi kufanya kitu. Huwezi kufanya kitu aje? Hebu imagine huyu ambaye ana watoto watatu na watoto wote watatu wanamtegemea yeye kwa kila kitu. Hivi bado utakuja kujiona una sababu ya kusema kwamba mimi sijui na kitu gani? Hapana. Kwa hiyo wale wamama pia kitu kingine nilichogundua ni kwamba wana upendo sana. Nimejifunza upendo sana. Unajua mtoto wa miaka 10 ajisaidie kwenye diaper, umuogeshe, umlishe, umwangalie. Yaani wewe ni lazima uwe hapo kwa sababu wewe ndio jicho lake, mdomo wake, kila kitu chake. Sijui umenielewa. Ule ni upendo wa hali ya juu sana. Lakini kitu kingine ambacho nijifunza kwa wale wamama ni ile imani walionayo kwa Mungu. Yaani hana sababu ya kusema Mungu hayupo, kwa sababu ukiangalia mtu anakuambia hospitali waliniambia huyu mtoto akifikisha miaka 9 anakufa, akifikisha miezi 3 anakufa. Huyu ambaye miezi 3 anakufa leo ana miaka 4 5. Kwa hiyo ile imani nilijifunza kwamba imani yangu ilisogea ile siku baada ya kukutana na wale wamama. Kwa hiyo nikajifunza kwamba ni watu ambao sisi wapo tunao kwenye jamii. Mimi ninaye mama mwenye watoto wenye changamoto. Kwa hiyo tusaidiane kuwatia moyo, tusaidiane kuwashika, tuwatembelee, tuongee nao, tusiwanyanyapae.
Haya. Turudi kwenye product yako ya siku leo ambayo tunaiona na mtazamaji anatamani kufahamu inatengenezwaje, tengenezwa, maana umeniambia hapo mwanzoni kwamba ni product ambayo unaweza ukanywa, unaweza ukapikia. Kwa kiufupi zaidi utuambie hii process inakuwaje?
Okay. Haya mafuta ni mafuta ya nazi. Hatutengenezi kutoka kwenye, kuna wale wanachemsha mafuta wanakuna nazi wanachemsha ile tui, Wanachukua nazi, sijui mbatata, sijui zinaitwaje zile nazi, but kwa mafuta haya, mafuta mwali ya nazi, kwanza ni ile nazi, si unaona hapa ilivyojaa eh? Ni ile nazi nzuri ambayo ukifika sokoni unafanya chuchu chuchu chu, anakupondea mwenyewe, unaona hii nienda kupikia wali, hii maharage, kitu kinatoka vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ni nazi ile ambayo iko nzuri kabisa ndio tunatengeneza kwa kutumia hiyo.
Mm.
Sasa process nzima ya kutengeneza ni kwamba nitaenda sokoni, nitachagua nazi zangu nzuri, nitaleta nyumbani katika hali ya usafi, nitakuna kwenye mashine. Kwa hiyo inategemea, kuna siku natengeneza nazi 300, kuna siku nazi 200, inategemeana na hali ya hewa. Kipindi cha masika huwezi ukatengeneza kwa sababu zinategemea jua.
Mm.
Kuna process ya kuzinyausha kidogo na jua.
Anika.
Kwa hiyo inategemea jua.
Mm.
Kwa hiyo kama ni masika, mara nyingi mzigo unatengeneza kabla ya kipindi cha mvua kuanza. Baada ya hapo yanapita kwenye process ya kukamuliwa, kuchujwa katika hali ya usafi kabisa na mwisho ni kupakiwa.
Mm.
Mafuta haya unakunywa. Mfano tunaona mtoto mpaka miezi 6 ndio anaanza kula chakula. Kwa hiyo miezi 6 atakapoanza kula chakula, haushauriwi kumpa haya makorie manini manini. Tunashauri mtoto apewe mafuta ya olive oil, mtoto apewe mafuta ya nazi, mafuta mwali ya nazi.
Mm.
Usimpe yale yaliyopikwa, mafuta mwali ya nazi.
Mm.
Haya mafuta yana nutrient, virutubisho kama maziwa ya mama, haya mafuta.
Wow.
Kwa hiyo ni salama kabisa kwa mtoto.
Mm.
Ukimkorogea uji unamwekea kijiko kimoja, unakoroga ule uji unamnywesha. Inamsaidia kwenye kumeng'enya chakula, digestion ile inamsaidia kupaka, kupikia, for massage, yani ni multipurpose. Watoto wenye kifafa pia, Fides anafahamu yule dada wa Tanzania Epilepsy.
Mm. Wanatumia.
Haya mafuta kwa watoto ambao wanapata shida ya kifafa pia inawasaidia sana, kwa sababu nimekuambia ina boost immunity, ni sawa na nyonyo ya mama.
Mm.
Yeah.
Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Labda mtazamaji amependa, anatamani kununua na kuagiza labda kwa ukubwa, tuache na hivi, anaagiza lita 5 na kuendelea. Unapatikana vipi?
Kwa mitandao ya kijamii napatikana, nipo nayo pia saluni kwangu ambayo ni Beauty Mark by Yundu Instagram.
Mm.
Napatikana Instagram na TikTok pia napatikana Beauty Mark by Yundu. Lakini pia kuna Tibe Virgin Coconut Oil ni kwa ajili ya mafuta, lakini pia unaweza ukapiga simu ukaletewa, tuna deliver popote mteja alipo, mafuta yanafika, tunatuma mpaka mikoani, Arusha, wapi.
Mm. Mm.
Lakini pia mtu anaweza akanunua tu mafuta hivi, kwa mfano hivi akanunua kwa jumla, yeye anaenda tu kubandika lebo yake, mimi nampakia, aenda kubandika lebo yake. Anaweza akaamua kuchukua lita 5 naye akaenda akaripaki yale mafuta. Ni biashara, kwa hiyo mtu anaweza akaja akachukua kwa jumla na yeye akaenda kuuza kwa reja reja.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0655042893. Lakini pia tunafanya madarasa ya makeup, madarasa ya urembo, na kwa binti yoyote ambaye anaona hana pa kuanzia ila anajua ana uwezo wa urembo, namkaribisha sana anitafute kwa namba zangu za simu 0655042893.
Mm. Mm. Mm.
Tunaanza madarasa kesho rasmi, lakini wakati wote mtu atakapokuwa tayari aje. Haijalishi unaanzaje, ila wewe kama una kiu tu cha kusema kwamba nataka kuwa fulani, nataka kuwa mtu wa urembo, karibu sana nikukaribishe. Mimi nitakuonyesha. Mimi nilianza kuliko hakuna. Yaani mimi nimeanza kwenye hakuna.
Mm.
Kwa hiyo amini, aje tu yeye, alafu mimi baada ya mwaka utaniambia yule mtu atakuwa wapi. Yeah.
Okay. Mtazamaji wa Rabbi TV, tumepata nafasi ya kuongea na Sharifa na amezungumza mengi, na tumeongea masuala ya wanawake, tumezungumza vitu vingi, naye ametupa namna alivyosherehekea tarehe 8 ya mwezi wa 3 2024, siku ya wanawake duniani.
Sharif.
Nyuma ya kamera niko na Godfrey ambaye anafanya sisi wote hapa tupendeze. Sharifa, asante sana kwa kufika.
Asante sana. Nashukuru sana.
Natumaini tutakuungisha na tutanunua mafuta yako, na hata tusiponunua leo tutakuagiza tu wakati wowote utatuletea.
Sawa. Karibuni sana.
Mimi nikushukuru wewe mtazamaji wangu ambao unanitazama kuanzia saa 3 kamili za usiku, kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka saa 3:30 za usiku kila siku ya Jumapili, lakini marudio ni siku ya Jumatatu saa 7 kamili mchana, lakini pia siku ya Alhamisi saa 8 kamili za mchana. Mimi naitwa Nice Godfrey, nikutakie wakati mwingine.